Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa sina budi kuwahusia ndugu zangu na pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake zote na pia kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, ama khutba yetu ya leo insha Allah itakuwa na anwani inayofuata: Uislamu ni kuamini na kutenda. Ndugu Waislamu, nyote mnafahamu kwamba kutamka shahada mbili ndiyo ufunguo wa kuingilia katika Uislamu. Asiyekuwa Muislamu akitaka kuingia katika Uislamu anatakiwa atamke shahada mbili. Na shahada zimegawanyika sehemu tatu. Shahada ya kwanza ni shahada ya moyoni. Anayetaka kuingia katika Uislamu huwa anamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia makhlukati zake, kupitia viumbe wake. Ikiwa yeye mwenyewe mwanadamu ni sehemu ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Akishamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia viumbe wake na akabaini kwamba hivi viumbe vyote hakuvijiumba vyenyewe, bali kuna aliyeviumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi pale pale anaamini kwamba Allah yupo. Anaamini kwamba Allah yupo. Kwa sababu katika kusilimu kila mmoja huwa anasilimu kwa sababu yake. Kuna mwingine kama nilivyosema anasilimu baada ya kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini kwamba Allah yupo, na kuna mwingine anasilimu imma ataslimu kwa sababu ya mwanamke, na kuna mwingine huslimu kwa sababu ya mwanaume. Hutokea mwanaume wa Kiislamu labda akampata binti asiyekuwa Muislamu akamuomba waoane, lakini tatizo ikawa ni dini, anamshawishi kwamba asilimu ili apate kumuoa. Basi yule binti kwa kuwa ana shida na mume, basi anakubali kusilimu. Huyu hakusilimu kwa sababu ya kusilimu kwake ni kwa ajili ya kumpata mume. Na pia huwa kinyume chake, huwa binti wa Kiislamu Amempata mwanamume ambaye si Muislamu, akamuomba waoane, akakataa. Sasa yule mwanaume ambaye si Muislamu, kwa kuwa amempenda yule binti wa Kiislamu, anakubali kusilimu ili apate kumuoa yule binti wa Kiislamu. Sasa kama tunavyofahamu kwamba katika ndoa kuna changamoto mbalimbali. Hawa ambao wamesilimu kwa ajili, kama ni mume amesilimu kwa ajili ya kumfata mke, kama ni mwanamke amesilimu kwa ajili ya mume, ikitokea wameachana, mara nyingi kila mmoja huwa anarudi katika ndoa yake katika dini yake ya zamani. Kwa hiyo mtu anapotaka kusilimu, kwanza kabisa sababu iwe yeye kama yeye amemtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaamini kwamba yupo. Baada ya hapo akishaamini kwamba yupo, na hiyo ndiyo shahada ya moyoni, anaingia katika shahada namba 2 ambayo ni shahada ya matamshi. Kwa sababu yeye kama yeye si Muislamu, hakuwa Muislamu, akaamini kwamba Mungu yupo, akiendelea tu kuamini bila kutamka shahada mbili, imma mbele ya Muislamu au kundi la Waislamu, wale Waislamu hawawezi kujua kwamba huyu kwa sasa amehama katika dini yake ya zamani, sasa hivi ni Muislamu. Hawezi kujua, isipokuwa atajua pale atakapotamka shahada mbili mbele ya Waislamu. Hiyo ni shahada namba 2. Lakini shahada namba 3 ni shahada ya matendo. Baada ya kutamka shahada mbili, kinachofuatia ni utendaji. Ndiyo hutuba yetu ya leo. Ametamka shahada mbili, kaamini. Baada ya kutamka shahada mbili, kinafuatia shahada ya matendo, kwa sababu anayetamka shahada mbili anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, pale anachukua ahdi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba maisha yake atayaendesha kwa mujibu wa mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Al-Qur'anul Karim, ndivyo yatakavyokuwa maisha yake. Na anaposema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, anachukua ahadi ya kwamba maisha yake ataendesha kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anapotamka shahada mbili pale anachukua ahadi ya kwamba ataendesha maisha yake kwa mujibu wa mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, katika Uislamu kuna shahada mbili. Anayetamka shahada, mtu akitaka kusilimu lazima atamke shahada mbili. Akitamka shahada moja akasema ashhadu an la ilaha illa Allah na asiseme wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, huyo hajasilimu bado. Anatakiwa atamke shahada mbili. Pia Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha kati ya swala na zaka katika aya mbalimbali. Amesema wa aqimu salata wa atu zaka, na sehemu nyingine amesema wa yuqimuna salata wa yu'tuna zaka. Kwa hiyo swala na zaka havitakiwi kutofautisha. Na hivyo hivyo imani na matendo, hivi viwili vinakwenda sambamba. Hatakiwi Muislamu kutofautisha kati ya imani na matendo. Imani na matendo ni vitu viwili ambavyo vinakwenda sambamba. Ndio maana tunaambiwa kwamba imani bila ya matendo, hiyo imani imekufa. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo vinategemeana. Na ndiyo maana unaposoma katika aya mbalimbali ndani ya Qur'ani utakuta sehemu nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala imani na matendo ameviweka pamoja. Leo tutatosheka na aya tatu tu. Hizo aya tatu zitaziwakilisha aya zingine. Ukienda katika suratu Taha katika aya ya 74 na 75, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya wa man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihat ulaika lahumud darajatul ula. Allah anasema innahu man ya'ti rabbahu mujriman, hakika hali ilivyo atakayemwendea Mola wake hali ya kuwa ni muovu, hali ya kuwa ametenda maovu, fa inna lahu jahannam, huyo moto wa jahannam ni wake, ni haki yake, kishamilikishwa tayari. Fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya, akiwa ndani ya moto wa jahannam hatokufa wala hatoishi maisha ya furaha. Anaposema hatokufa, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Anasema wale watu wa motoni watakapokuwa ndani ya moto watakuwa wanaungua, nyama zao zikiiva zikateketea kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema atazibadilisha nyama nyingine mpya ili waonje adhabu ya moto. Itakuwa hivyo, kila wanavyoungua viwiliwili vyao vinateketea kwa moto, Allah subhanahu wa ta'ala analeta ngozi mpya. Itakuwa hivyo. Kwa hiyo la yamutu fiha wala yahya. Waman yatihi mu'minan, na atakayemwendea Allah subhanahu wa ta'ala, qad amila salihat, hali ya kuwa ametenda matendo yaliyo mema, matendo mazuri, faulaika lahumud darajatul ula, hao ni vyao vyeo vya juu, ni zao daraja za juu za kule peponi. Kwa hiyo hapa utakuta Allah subhanahu wa ta'ala amekutanisha kati ya imani na utendaji. Hakutaja imani peke yake akaacha utendaji, na hakutaja utendaji akaacha imani. Imani na utendaji vitu viwili ambavyo vinakwenda sambamba. Ndugu Waislamu, pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 11 iliyo katika suratu Buruj, anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao wameamini na wakatenda matendo yaliyo mema, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, ni yao pepo ambazo hupita chini yake mito, ni haki yao pepo. Akasema dhalika alfawzul kabir, kupata pepo ambazo hupita chini yake mito, huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunatakiwa tusitofautishe kati ya imani na utendaji. Na malipo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakutanisha kati ya hivi viwili, wale ambao tayari au wale ambao siku ya kiyama watamilikishwa pepo ni wale ambao walifanyia kazi imani, baada ya kuamini kwao wakafanya matendo yaliyo mema. Siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa pepo. Ndugu Waislamu, nimesema kwamba leo tutasoma aya tatu ambazo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha kati ya imani na utendaji. Aya ya mwisho ni aya ya 11 iliyopo katika suratu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza wale ambao wameamini na wakatenda matendo yaliyo mema. Atawaingiza wapi? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, katika mabustani ambayo hupita chini yake mito. Hayo ndio malipo ya wale ambao imani zao wamezikutanisha na utendaji. Walladhina kafaru yaakuluna wayatamattauna kama taakulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum, na wale ambao wamekufuru wanakula na wanastarehe kama wanavyokula wanyama. Hao Allah subhanahu wa ta'ala anasema moto ndiyo makazi yao. Ndugu Waislamu, Waislamu sisi tunatofautiana. Kuna wale ambao wamezaliwa ndani ya Uislamu, baba zao ni Waislamu, babu zao pia ni Waislamu. Halafu pia kuna wale Waislamu wageni wale ambao wamesilimu hivi karibuni. Sasa Muislamu yule mpya anakutegemea sana wewe Muislamu mkongwe kwamba baada ya kusilimu angekuona wewe unaishi Kiislamu. Lakini anaposilimu, anapokuona wewe unaishi si Kiislamu, anaona kwamba kumbe Uislamu ukishaamini tu basi inatosha, eh? Hakuna haja ya kutenda. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tubadilike. Uislamu ni kuamini na kutenda. Wewe mwenyewe kwa khiari yako ulisilimu, kwa khiari yako umezaliwa Muislamu, mpaka unapata akili unajikuta kwamba wewe ni Muislamu. Kama ungetaka ungetoka katika Uislamu, lakini mwenyewe ukabaki katika Uislamu kwa kutambua kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo anaikubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, unatakiwa uufanyie kazi Uislamu wako. Lakini huwa mtu akazaliwa Muislamu akaona kwamba haina haja ya kuufanyia kazi Uislamu. Mimi ni Abdallah au Bakari au Athmani, natosha, haina haja ya kuufanyia kazi Uislamu. Unakuta Muislamu haswali, anasikia adhana lakini haendi msikitini. Mwezi wa Ramadhani unaingia hafungi, anatoa sababu mbalimbali kwamba sijui ana vidonda vya tumbo na hivi na hivi. Halafu wakati huo huo anajipa matumaini ya kwamba Allah atamuingiza katika pepo yake, tena pepo ya juu kabisa. Anatamani, ana matamanio ya kwamba Allah atamuingiza katika pepo ya Firdaus. Ndugu Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, haikuwa imani inapatikana kwa kutamani na kwa kujipamba. Mtu anatamani kwamba mimi ni muumini na hivi, au kwa kujipamba, anavaa kanzu mzuri, anavaa kofia mzuri. Kama sababu ni kanzu, kuna nchi katika dunia hii kanzu hii ndiyo vazi lao la kitaifa. Kanzu ndiyo vazi la kitaifa. Walakin ma waqara fil qalbi, lakini imani ni ile ambayo imethibiti moyoni, wasaddaqahu al-amal, na ikathibitishwa na matendo. Baada ya kuamini ni utendaji. Wasaddaqahu al-amal. Fa inna qauman rahalu min ad-dunya wa laysa lahum amalun, hakika kuna watu wameondoka katika dunia hii hawana amali yoyote, jema lolote ambalo wamelifanya.
Waqalu nuhsinu dhanna billah, wamesema tunamdhania vyema Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama hatukufanya mema Allah subhanahu wa ta'ala atatuingiza katika pepo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kadhabu, hao wamesema uongo. Lau ahsanu dhanna billahi la ahsanu, kama wangekuwa wanamdhania vyema Allah subhanahu wa ta'ala wangetenda mema. Kwa hiyo Muislamu kuwa hafanyi jema lolote, akimdhania Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake, hii anatakiwa aifute katika akili yake. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba wewe ni muongo. Kama ungekuwa unamdhania vyema Allah subhanahu wa ta'ala, basi ungetenda matendo yaliyo mema. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, kwa mara nyingine tena nakuhusieni ndugu zangu, na pia ninaihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake zote na pia kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo inazungumzia Uislamu ni kuamini na kutenda. Katika hutuba ya kwanza tumejaribu kuzihudhurisha kwenu baadhi ya aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizo iman ameikutanisha na utendaji, na pia malipo ameyakutanisha na imani na utendaji. Ndugu Waislamu, Muislamu anapofanya jema katika dunia hii, Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa mara mbili. Anamlipa hapa duniani na pia malipo mengine yanamsubiri huko akhira. Katika hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala innal kafira idha amila hasana ut'ima biha tu'matan min ad-dunya wa amma al-mu'min fa inna Allah ta'ala yaddakhiru lahu fil akhirah wa yu'qibuhu rizqan ala ta'atihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal kafira idha amila hasana, ut'ima biha tu'matan min ad-dunya. Kafiri asiyekuwa Muislamu atakapotenda jema lolote katika dunia hii, basi hupewa malipo mfano wa jema lile ambalo amelifanya katika hii dunia. Mambo yake yanakuwa safi kwa sababu amefanya jema katika hii dunia. Yawezekana pengine amejenga shule, yeye si Muislamu, amejenga hospitali, amejenga barabara, amechimba visima na kadhalika, kafanya mema ya aina mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa matendo yake yale hayakwenda sambamba na iman, basi analipwa hapa hapa duniani. Wa amma almu'min fa inna Allah ta'ala yaddakhiru lahu fil akhirah. Mu'min anapotenda jema, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa huko akhira. Wa yuqibuhu rizqan ala ta'atihi, na atampa riziki hapa duniani juu ya ile toa yake. Kwa hiyo kuna malipo wewe Muislamu kutokana na wema ambao umeufanya, Allah anakulipa hapa duniani na pia huko akhira malipo mengine yanakusubiri. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasana yu'ta biha fi dunya, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mu'min yoyote kwa jema lolote. Lile jema ambalo amelifanya yule mu'min atapewa, atalipwa hapa duniani, wa yujza fil akhirah, na pia akhira atalipwa. Wa amma al-kafir, na ama kafiri atakapotenda jema, anasema yu'ta bihasanati ma amila lillahi ta'ala fi dunya, atapewa riziki kwa ule wema ambao ameufanya kwa ajili ya Mungu hapa duniani. Kuna watu wanaamini kwamba Mungu yupo lakini hawataki kusilimu. Wanasema ya kwamba sisi sote tunamwamini Mungu, kwa hiyo anafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa kuwa anafanya kwa ajili ya Mungu lakini hataki kuufuata Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa hapa hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema hatta idha afdha ila al-akhirah, mpaka atakapoenda akhira, huyu kafiri huyu, lam yakun lahu hasanatun yujza biha, hatokuwa na jema lolote ambalo atalipwa kwalo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, huu Uislamu ndiyo dini iliyokuwa sahihi. Muislamu akitenda jema analipwa hapa duniani na pia akhira atalipwa, lakini asiyekuwa Muislamu analipwa hapa duniani lakini akhira hatopata kitu. Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini inayokubalika mbele ya Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin, atakayetafuta dini nyingine usiokuwa Uislamu huyo hatokubaliwa, naye akhira atakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Amelipwa hapa duniani lakini akhira hana kitu. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum faha nahnu da'awnaka fastajib du'aana. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa sayyi alasqam. Allahumma inna nas'aluka al'afwa wal 'afiyata wal mu'afata ad-da'imata fi ad-din wad-dunya wal akhirah. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.